Mengi Firauni, ndio maana akaitwa Firaunu dhul autadi. Sistamu yake ya kiutawala ili abakie ilikuwa ina sijui inafanana fananaje vile. Ana majeshi ya wapiganaji wa kulinda mipaka na majeshi sijui kama yanaitwa ya usalama, wapelelezi tu mpaka ya mambo ya ndani. Aliwahi kusema Firauni, mtakapokuwa mko wawili basi mimi mmoja wenu, msisikie nyie mko wawili mnanong'ona, basi mie ninakujueni niko. Yani ni kama kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Haipatikani kwenu mnong'ono wa watu watatu ila Allah anakuwa ni wanne wenu, na yeye yupo katika mnong'ono huo anasikia. Wala hayutopatikana mnong'ono wa watu watano, yani kutoka tatu kwenda juu, ila na yeye atakuwa wa sita anasikia. Wala hauji mnong'ono wa watu chini ya watatu au zaidi ya watano na kuendelea, ila Allah atakuwa yuko tu pamoja na wao. Kwa hiyo kuna vikao nyeti, vikao vya siri, kuna neki, kuna na nini, kuna tume tu za watu wanapanga, wakaweka siri zao. Allah anakuwa na yeye yupo anajua. Firauni naye kasema kama hayo, jinsi alivyokuwa kajiandaa vizuri na anawatisha watu wake, ambia msizembee mkawa mnasema sema maneno yenu ya ovyo mkafikiri sisikii. Mkiwa wawili na mie nipo nasikia. Kwa hiyo watu wote wakaogopa, wakisema siri Mungu wao atasikia. Yani mtu anaandaa mazingira katika taratibu za utawala, akawakusanya mamilioni ya watu kama yeye, wamezaliwa kama yeye alivyozaliwa, akamudu kuwa control kama hivyo, wakawa kimya kabisa na watiifu. Kama hapa wewe zungumza, alafu mwenzako aje akutishe, akwambia unamuona yule hapo akasimama nyuma nguzo, usalama yule, tena ana rekodi. Hupati usingizi shekhe, hasa huku bondeni tunakokwendea, hupati kabisa usingizi. Kwa hiyo Firauni alikuwa na vikosi vingi mno kuliko vyetu, vikosi vingi sana vyote, kila kikosi kikapewa responsibility kuhakikisha Mayahudi wote wanarejeshwa nchini, waendelee kubaki, hali ya kuwa wanawatesa. Lakini Mwenyezi Mungu kawaandalia njia hiyo, na walipofika ufukweni, Musa anaambia twendeni tu, twendeni tu. Wamefika kwenye bahari, hata hawajaanza kuvuka, hiyo njia haijatengenezwa, huku tayari majeshi yameshafika, wao hawajaingia kwenye hiyo njia, haijatengenezwa. Wale watu wakamlalamikia Musa na wengineo imani zao dhaifu, wakaambia Musa, ushatuponza, ungetuacha kule kule, inna la mudrakun. Sasa hapa ndo tunapokamatwa na tunamalizwa kabisa. Ungetuacha kule kule, angalau hivyo hivyo tunapigwa pigwa, lakini angalau tukapata kuishi. Sasa hapa unatupeleka huku, tunaishia wapi? Hatuna tena pa kukimbilia. Akamwambia innani ma'ya rabbi sayahdini, msikate tamaa, mimi na Mungu wangu ndo atakayeniongoza. Kwa hiyo kapiga kwa fimbo yake bahari kwa amri ya Mwenyezi Mungu, njia ikafanyika. Akaambia haya, sasa piteni njia hii. Hawaamini hata wao macho yao. Piteni hapo, nendeni upesi upesi. Wakapita kwenye hiyo njia, huku majeshi yanakuja yanakuja ya kila kikosi, na kila kikosi na responsibility yake, wahakikishe wale wanawarejesha. Mwenyezi Mungu akasema, akawaachia wapite, wapite, wakapita, wakapita, wao wameokoka. Sasa wao wameshika njia na huku vikosi viko, lakini wao watu wa vikosi wana nidhamu zao kidogo za kiutendaji. Wana hakika hawa hawafiki mbali, hawaendi kwa miguu, sie tuna vyombo tukashindwa kuwapata. Kwa hiyo kila kamanda alikuwa anahitaji muda pale wa kupanga watendaji wake vizuri, nyie mtafanya nini na nyie mtafanya nini na nyie mtafanya nini. Wale wanazidi kusogea, nendeni nendeni, wanazidi kusogea mpaka na bosi mwenyewe huyo Firauni na wale timu yake ya karibu, wale wanaitwa wise men, waziri mkuu Hamana alikuwepo na wale watu wengine wakaja. Hapo ndo likafanywa shauri, wakapewa askari sasa amri, sasa nyinyi wafuateni, wazungukieni, muwarejeshe. Waaskari wakaingia na wao, lakini cha ajabu wao wenye vipando hawawafiki wanaoenda kwa miguu, lakini hawavunjiki moyo, wasema tutafika tu, muda unasogea, wale wapate kuenda. Wakaenda mpaka wakavuka. Mtu wa mwisho katika wana wa Israeli analimaliza lile eneo la maji, na Musa naye ndo wa mwisho. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, watrukil bahra rahwan, Hiyo bahari nilikuamrisha mwanzo tu ipige, sasa hivi iache hivyo hivyo, niachie mwenyewe. Innahum jundun mughraqun. Hapa kuna plani maalum, mwenyewe ndo na control sasa hivi. Hawa ni watu ninaotaka niwazamishe hapa. Kwa hiyo wenyewe mkishavuka ndenzenuni tu, msitizame tena huko. Waturukil bahra rahwa, ibahari iwache hivyo hivyo, usije ukapiga tena kwa kutaka kuharakisha izibe ili mjihakikishie mko salama. Hapa na wewe iache tu, hawa niachie mwenyewe. Sasa kule mpaka na bwana mkubwa mwenyewe naye kajipanga vizuri na watu wake, kaingia. Watu wa historia wanasema Hamana alikuwa ana akili zaidi kuliko Firauni. Alikuwa ni mtu mwenye IQ kubwa, waziri mkuu. Ndio unajua tena kupata cheo si kwamba wewe una akili kuliko wote, wala haina maana kwa wewe ndo msomi mwenye elimu kuliko wote. Wako wasomi wengi kuliko wewe na wengine wana akili kuliko wewe. Hiyo nafasi Mungu humweka tu anayemtaka mahala pengine. Hamana akamwambia Firauni, mzee, wewe tangu kupata akili yako jambo kama hili umewahi kuliona? Akaambia sijapata kuona. Basi mimi ninakushauri kwa akili yangu, bora turudi, waachie hawa waende zao. Bosi kaja juu, ndio unajua amri za kijeshi. Ala, we mwoga sana eh? Itakuwaje wale wamepita, sisi tushindwe kupita? Piteni, wachukueni, warejesheni. Ile njia ile ile waliopita wao na nyinyi tumieni hiyo hiyo, nendeni nao muwarejeshe. Na yeye mwenyewe akaingia humo, mtego ushapangwa na ile ni plani, na Mungu akipanga plani zake haziendi kwenye failure hata siku moja. Ikabidi lazima waingie. Amri ya mwisho imeshatoka, twendeni. Na wao mabosi wakubwa wote wakaingia ABC. Hapo hapakutumika vita wala Musa hakufanya mapinduzi ya silaha. Allah kafanya mabadiliko mwenyewe, wale wakavuka kwa wepesi kabisa. Tukio hili ni la ajabu la aina yake, halijapata kutokea. Neema hii wameneemeshwa wao wana wa Israeli, hata hili hawalikumbuki, ndo wanaambiwa wakumbuke. Wa idh najainakum min ali firauna, kumbukeni tulipokuokoeni kutokana na watu wa Firaun. Yasumunakum su'al adhabi, walikuonjesheni kwa muda mrefu adhabu mbaya. Yudhabihuna abnaakum, walikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, wakawaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na nyinyi kukutwa na hayo ilikuwa ni jaribio au mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu.